Yaani hii tusifiche fiche. Kuna mchambuzi sijui ni mwandishi wa habari huyo, jina sitaki kumtaja au nimtaje?
Nani? Taja.
Farhani. Kapewa ajenda zake za kufifisha wachezaji wa Yanga. Yaani huwezi ukajiita wewe ni mchambuzi mkubwa, mwandishi wa habari mkubwa kwa andiko aliloliandika la Damaro masaa 4 kabla ya mpira wa Yanga wa leo kuanza. Kwa hiyo nikiwaambia ndugu zangu, kuna watu wamebebeshwa ajenda za kuififisha Yanga mitandaoni, muwe mnanielewa. Yaani paragrafu ya kwanza ukiisoma, usiposoma paragrafu ya pili unaweza ukasema huyu kaamka kuja kumsifia Damaro, lakini kumbe kamsifia kwa asilimia 20, kampopoa kwa asilimia 80. Hizi ajenda zao tunazijua, wametumwa kuwatoa wachezaji kwenye concentration, lakini Yanga ni timu kubwa, wanapocheza sasa hizi sisi ndo master kwa kwenye mambo hayo. Kwa hiyo kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wao waendelee kuwatoa wachezaji kwenye mchezo, kwenye concentration, lakini wachezaji wetu wako pale pale. Wote waliomkatia tamaa Damaro. Damaro si bado yuko kwenye kikosi cha Yanga, mtaendelea kumuona. Si amefunga, si mechi ya kwanza tu amefunga ligi kuu. Leo ameingia, mmeona kabisa Dodoma Jiji ile mudi yao ya kufika miguuni wakaiacha. Maana walijua kabisa tukifika miguuni uwanjani sasa hizi Yanga wana Damaro, muda wote anafika miguuni. Kwa hiyo hao wanaendelea kumfifisha Damaro kuona kimoja zaidi.
Yeye anachodai ni tabia yake ya kucheza rafu, pengine kwenye mechi kubwa anaweza akawakosa.
Sasa kwa nini Damaro msimu huu Yanga tumemchukua, wanasema anacheza rafu? Msimu jana wote ni mashahidi, ilikuwa mechi ikiisha Kagoma hajapata kadi, unazitafuta kwa tochi. Kwa nini Kagoma akicheza anasifiwa sifa ya kiungo kufika kupiga viatu? Leo hii Yanga wakiwa na Damaro mwenye asili hiyo hiyo ya kucheza viatu, inaonekana ataikosti timu. Sijui mnanielewa ninapowaambia hawa watu wanamezeshwa ajenda. Yaani akifanya Yusuf Kagoma mido ya mpira.